Ni kwa sababu ya mji, ni kwa sababu ya taifa letu la Kenya, na pia kwa sababu ya wakaaji wa eneo hili na hata wale wanaosikia sauti hii wakiwa katika manyumba yao, kwa biashara zao, barabarani. Kila mmoja aliye hapa katika uwanja huu, ninatamani ya kwamba ukaweze kupokea neno la Jehova and your lives will never be the same again. Praise the Lord. Basi kanisa hili linaitwa Jubilation Life in Christ Ministry. Tuko hapa mbele tu, hapa jiji hapa mbele tu, hatua kadhaa kama like 400 meters utaona kanisa hapo kwa barabara ambalo linaitwa Jubilation Life in Christ Ministry. Hapo ndipo tunapomwabudu Bwana Yesu katika roho na kweli, na tunawakaribisheni nyote katika jina la Yesu Kristo kwa ibada zetu za kesho asubuhi saa 2 mpaka saa 4, saa 4 mpaka saa 7 tutakuwa pale tukimwabudu Bwana. Tunawakaribisha katika jina la Yesu Kristo. Asante waimbaji, asante washirika wote ambao mmefika mahali hapa. Mungu awabariki na watende mema. Nataka kusoma tu kwa ufupi, kwa dakika chache, neno la Bwana kutoka katika kitabu cha Yohana mlango wa 10, na nitaanza na mstari wa 6. Yohana Mtakatifu, neno la Bwana ambalo linatunenea jioni ya leo ni kutoka kitabu cha Yohana Mtakatifu, mlango ni ule wa 10, kuanzia mstari wa 9 kwenda pale mstari wa 11. Maandiko inasema, mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka naye atapata malisho. Mwizi aji ila aibe na kuua na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, umuona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu wakamata na kuwatawanya. Bwana abariki kusoma kwa neno lake. Bwana atubariki nasi pia tunaposhiriki neno lake. Bwana Yesu apewe sifa. Naweza chukua hii sasa. Basi wapendwa, nawaletea habari njema za Yesu. Maandiko inasema siku moja Yesu akanena habari hizi kwa wale ambao walikuwa wanamsikiza. Akawaambia yeye ndiye njia na yeye ndiye mlango wa uzima, ya kwamba yeyote atakayeingia kwa Yesu atapata uzima wa milele. Maandiko inasema, akaendelea kusema ya kwamba mwizi aji ila kwa kuiba na kuua na kuangamiza, bali yeye Yesu alikuja ili tukaweze kupata uzima na tukaweze kuupata tele tele. Nawaletea habari hizi njema za Yesu mwenye kupatia uzima, kupeana uzima tele tele. Nawaletea habari hizi njema za Yesu ambaye amesema yeye ndiye mchungaji mwema ambaye huacha maisha yake kwa sababu ya kondoo. Yeye anatupenda, anasema kwa sababu ya upendo ya kondoo, kwa sababu ya upendo ya watu wake, amepeana maisha yake kwa sababu yetu. Wapendwa, nimekuja na habari njema siku ya leo ya kwamba kunaye anayekupenda, ambaye alitoa uhai wake, ambaye alijipeana kwa sababu yetu, ili kwamba tusife katika dhambi, ili kwamba tusife katika magonjwa, ili kwamba tusife katika mateso, ili kwamba shetani asije akatuangamiza. Maana yeye shetani alikuja ili kwamba mwanadamu akose uzima wa milele. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Shetani kuja kwake Kwake ni ili kwamba yeye akahakikisha kwamba watu wa Mungu hawajapata uzima, watu wa Mungu wamekufa katika dhambi, watu wa Mungu wameenda katika jehanamu, watu wa Mungu wamekandamizwa na magonjwa. Shetani alileta magonjwa, shetani akaleta dhambi, shetani akaleta umasikini, shetani akaleta matatizo, shetani akakuja akakandamiza watu wa Mungu. Lakini Jehova naye ni mwaminifu, maanake maandiko inasema kwa jinsi hii aliupenda ulimwengu hata akampeana mwana wake wa pekee, ili atakaye mwamini asipotee, bali akaweze kupata uzima wa milele. Maandiko inaniambia kwamba Yesu alidhihirishwa ili uzima upatikane, ili mauti yaishe, ili dhambi ifike mwisho, ili magonjwa yafike mwisho, ili kukataliwa kufika mwisho, ili maisha ya kufinyiliwa na shetani yafike mwisho. Haleluya! Kazi ya shetani ni kuharibu ndoa za watu. Kazi ya shetani ni kuharibu biashara za watu. Kazi ya shetani ni kufanya watu walevi. Kazi ya shetani ni kufunga watu wakose uzima wa milele. Kazi ya shetani ni kufanya wanadamu wanakosa matumaini. Kazi ya shetani ni kufanya watu wasome na wakose kazi. Kazi ya shetani ni kuhakikisha mwanadamu hajapumua, ni kuhakikisha mwanadamu hajapata uzima, ni kuhakikisha mwanadamu hajapata amani. Haleluya! Lakini ashukuriwe Jehova Mungu wa rehema anayetupenda. Lakini ainuliwe Jehova Mungu wa rehema anayejali wanadamu. Lakini ashukuriwe Jehova Mungu wa rehema aliyetuumba. Lakini ashukuriwe Jehova Mungu wa rehema aliyetuumba kwa mfano wake, akasema iwezekani shetani akaweza kuangamiza watu niliowaumba mwenyewe. Haiwezekani shetani akaweza kushika na kuharibu watu nilioumba kwa mfano yangu. Jehova akasema haiwezekani shetani nikamwachilia akafanya watu masikini maisha yao yote. Haiwezekani nikaachilia shetani akaweza kugandamisha watu maisha yake yote. Niko na suluhisho, na suluhisho ili ni kumtoa mwanangu wa pekee. Haleluya, haleluya! Asiyejua dhambi, Bwana kondoo wa Mungu asiye na mawaa, Bwana kondoo wa Mungu asiye na dhambi, Bwana kondoo wa Mungu ambaye ni mtakatifu, ili aje abebe dhambi zetu, ili aje abebe makosa yetu. Maana nguvu ya dhambi ya shetani ni dhambi. Maana shetani ili apate uwezo wa kuharibu dua yako ni dhambi. Haleluya! Ili shetani apate nafasi ya kuharibu biashara yako ni dhambi. Ili shetani apate nafasi.